Yes, ni aje kama kawa bana, mimi naitwa Jackson Victor Jambene, hapa naitwa Fad Media. Subscribe kupitia YouTube channel uweze kuenjoy mastori moto moto ambao wanafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Bana, jambo kubwa sasa ambalo lina run kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram mwanangu, ni kuhusiana na msanii wa vichekesho anafahamika kama Ebitoke. Awali alianza Timamu TV, up this time anafanya kazi zake akiwa na kampuni yake ambayo ameipa jina la Ebitoke Comedy. Hasa jana bwana aliweza kumfanyia vurugu aliyekuwa ex wake anafahamika kama Yusufu Mlela ama Mlelandro ama vipi. Hasa jambo kubwa likiweza kuzuka kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na vurugu zile pale, watu kibao waliweza kushout out, kutoa maoni yao kuhusiana na issue kama vile pale. Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya watu ambaye aliweza kutumia mkono wake kwa ajili ya kuandika kitu kuhusiana na story ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii. Lakini bila kusahau bwana Mkude Simba ni mmoja kati ya watu pia naye ambaye aliweza kutoa yake ya moyoni kuhusiana na jambo kama ile pale, huku Mkude Simba akizungumzia suala la kiki kwamba limekithiri na kuzani kwamba wasanii wa Bongo Movie wanaweza kutoboa kwa kufanya kiki ambazo wanazifanya this time, ila amewasa tu waache utoto ili game la Bongo Movie liweze kutanua. Lakini pia jambo kubwa ni kuhusiana na mwanadada ambaye ni maarufu kupitia mtandao wa kijamii especially Instagram, anafahamika kama Esha Buheti. Huyu hapa bwana aliweza kumtuhumu direct Yusufu Mlela kwamba ni mmoja kati ya wanaume ambaye anatumia kipawa chake ama kujulikana kupitia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwaumiza watoto wa kike. Yusufu Mlela bwana ni mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye anatumia watoto wa kike especially kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe, lakini pia ni mtu ambaye amezoea kulelewa by the way. So hapo ni comment kutoka kwa Esha Buheti akimtuhumu Yusufu Mlela kuhusiana na jambo kama ile pale kuweza kuwapeni pale. Hasa baada ya comment kama ile pale, posti kama ile pale kuendelea, Yusufu Mlela bwana akaweza kumfata kwa chini pale na kucomment kwa Esha Buheti na kumwambia bwana, siku hizi mazoea design fulani hivi anazidi, kama vipi tukaushana, kila mtu achukue time yake. Hasa ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zikifanya fresh kupitia mitandao ya kijamii zikimhusisha Ebitoke, Yusufu Mlela, bila kusahau watu mbalimbali ambao waliweza kucomment ama kutoka na posti zao kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kikitrend kupitia mitandao ya kijamii. Bana, sasa tukiachana na Ebitoke na Yusufu Mlela, tuna story ambayo inamhusu Amber Lulu baada ya kupigwa busu na msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria anafahamika kama Wizkid Itimeka, ngoma ambayo inafanya fresh in dance this time, anafahamika kama Joro. Ujamaa anafahamika kama Wizkid. Tunafahamu kwamba Wizkid this time yupo Tanzania, lakini pia aliweza kushiriki kupitia jukwaa la Wasafi Festival ambalo liliweza kuanzishwa na msanii kutokea nchini Tanzania anafahamika kama Diamond Platnumz. Hasa baada ya kupigwa busu na Wizkid, msanii wa kike Amber Lulu ametangaza kuto kuoga wiki nzima. Ametangaza kuto kuoga wiki nzima ili bwana ile harufu ya busu lisiweze kumtoka. Hayo ni Amber Lulu kuweza kutangaza kuto kuoga wiki nzima baada ya kupata busu la Wizkid ama Star Boy this time anafahamika hivyo. Tukiachana hiyo hapo, story nyingine ambayo anafanya fresh ni kuhusiana baada ya Wasafi Festival kuweza kumalizika. So Wizkid bwana, wakati anashuka airport nchini Tanzania alikutana na interview na Wasafi Media, lakini moja kubwa ambalo aliweza kuizungumzia ni kuhusiana na yeye kushuka Bongo kufanya Wasafi Festival, lakini pia amekuja kufanya project zake mbili tatu hivi, na kubwa zaidi atafanya na director kutokea nchini Tanzania. Watu waka shout out ni nani huyo, lakini mwisho wa siku ni director Kenny. Kuna clip ambayo zina trend kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Wizkid akiwa Zanzibar akishuti video, lakini pia mtu ambaye anaonekana kumshuti ni director Kenny. So ni step fulani hivi kwa director wa Tanzania, director Kenny anaipitia katika hatua zake ya mziki. Bana, mimi naitwa Jackson Victor Jambei, hapa naitwa Fad Media. Unaweza kuipata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini pia unaweza kuipata Instagram, andika Fad Media tuweze kuwa karibu na mastori mawili matatu ambayo anafanya fresh. Mimi naitwa Jevan TZ.